Lakini sasa hivi adui amekuja, ameteketeza mji, ameteketeza mahali patakatifu.
the enemy has come. He has burned down the city. He has burned down the place. The holy place. Not only that, he has also taken the holy vessels.
Na sio hiyo tu, pia amechukua vyombo vitakatifu
And he has taken into the house of his idol god.
na amepeleka katika nyumba ya Mungu wake ambaye ni sanamu.
And while they are there in the idol god's place, they are singing and they are dancing and they are saying, "Jehovah is useless.
Na wakiwa pale katika nyumba ya sanamu yao wanaimba na wanacheza cheza na wanasema, Jehova ni bure, tumemshinda Yehova.
We have defeated Jehovah. He was just trying to play with Egypt.
Alikuwa anajaribu kucheza tuna Misri, lakini sio sisi.
But not us. We have defeated the God of Israel."
Tumemshinda Mungu wa Israeli.
That is why he went to pray. He said, "Lord, we know it has taken place because of our sin."
Hiyo ndio sababu alienda kwa maombi. Alisema, Bwana, tunajua imetendeka kwa ajili ya dhambi zetu.
So he entered into sackcloth and began fasting with ashes.
Kwa hivyo akaingia katika vazi la gunia na akaanza kufunga pamoja na majivu.
Because of that.
Kwa sababu ya hiyo.
Because they were saying, "Lord, how can your people be defeated?
Na maana walikuwa wanasema, Bwana, je, watu wako wanawezaje kushindwa?
Does your promise fail nowadays?
Je, ahadi yako siku hizi haitimii?
How can they do this to us?
Wanawezaje kutufanyia hivi?
And yet you keep covenant.
Na ilhali unashika maagano
And you promised we shall never ever be defeated.
na uliahidi hatutawahi kamwe kushindwa.
Lord, if we ever sinned, then it must be very grievous.
Bwana, kama tutawahi imba, basi lazima ni mbaya sana.
Because now look, because of our sin, look at your holy city.
Kwa sababu sasa angalia kwa ajili ya dhambi zetu, angalia mji wako mtakatifu, angalia hekalu lako takatifu.
Look at your holy temple. Somebody can say, "Lord, I know where you took me from.
Mtu anaweza sema, Bwana, ninajua mahali ulinitoa, ulinitoa mahali pabaya kabisa.
You removed me from a very bad place. How comes I'm now in this place now?
Inakuwaje niko mahali hapa saa hii?
Lord, I know you.
Bwana, ninakujua, ninajua
I know you cannot allow such a thing to happen to me because I am yours.
huwezi ruhusu kitu kama hiki kitendeke kwangu, kwa kuwa mimi ni wako.
That's why I've come.
Ndio sababu nimekuja, ninatubu dhambi zangu.
I repent of my sins. Please rise up for me.
Tafadhali inuka unipiganie.
Lord, you said that the children of my womb shall not be cast before they are born.
Bwana, ulisema ya kwamba watoto wa tumbo langu hawatakufa kabla ya kuzaliwa.
How comes my baby?
Inakuwaje mtoto wangu?
I've gone to the hospital.
Nimeenda hospitalini, mtoto ametoka kwa tumbo.
The baby has gotten out of the womb. Lord, I know this is not your will.
Bwana, ninajua kwamba haya si mapenzi yako.
I have come.
Nimekuja.
Yes.
Ndio.
But do you know what?
Lakini unajua nini?
Tuko na watu.
We have people, even when they lose their babies in the womb, anasema,
Hata mimba ikitoka, wanasema, "Ah, hiyo inakuanga bahati mbaya. Mimba inatokanga.
that one happens by bad luck. People have miscarriages.
Mimba ni kitu inatoka.
The people have miscarriages.
We, mami, wacha tusherekee.
Mommy,
Mungu si amekusaidia umerudi kutoka hosi.
let us just celebrate.
Weka ugali tukule."
The Lord has helped you. You have come back from hospital. Let us just eat.
Daniel did not agree.
Daniel hakufanya hivyo.
Salimia mtu.
Salimia mtu.
Salimia mtu.
Salimia mtu.
So, tumeona hiyo.
Kwa hivyo,
Can we now leave that place?
je, tuachane na hapo sasa?